Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, viongozi wote, yangu ni mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimesimama hapa kupitia ofisi yako kuwahakikishia wawekezaji ofisi ya Makamu wa Rais kupitia Baraza la Hifadhi ya Mazingira NEMC haitakuwa kikwazo kwa ujenzi wa viwanda nchini Tanzania. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Makamu wa Rais, kulikuwa na ucheleweshaji wa kupata kibali au hati ya tathmini ya mazingira EIA, lakini tumeona umuhimu wa hiki kiwanda na uwekezaji ambao umefanyika. Tumeruhusu kiwanda kiendelee huku wataalamu wa NEMC wakiwa karibu na mwekezaji kuhakikisha kwamba anazingatia masharti yote ya sheria wa mazingira. Kwa hiyo Makamu wa Rais, maelekezo ambayo mmetupa wewe na Mheshimiwa Rais kutokuwa kikwazo kwa ujenzi wa viwanda na kushamiri biashara, tutaendelea kuyazingatia maelekezo yenu. Jambo la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitumie pia fursa hii kuendelea kusisitiza kwa halmashauri kutenga maeneo maalum kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Hii itatusaidia kuepuka changamoto za uchafuzi wa mazingira. Tusipotenga maeneo maalumu ya viwanda na makazi, tutakuja kupata changamoto, wananchi watalalamikia vumbi, watalalamikia maji machafu, watalalamika moshi. Kwa hiyo kupitia ofisi yako Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitumie pia fursa hii kuwataka wakurugenzi wa halmashauri kuzingatia mipango bora ya matumizi ya ardhi, ikiwemo kutenga maeneo maalumu ya ujenzi wa viwanda ili tusiwe na changamoto za wananchi kugombana na mwekezaji. Hapa tumeambiwa kuwa na ajira za moja kwa moja zaidi ya 600, mkoa utapata mapato, serikali itapata mapato. Hatungependa Mheshimiwa Makamu wa Rais ofisi yako ije ifungie kiwanda kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, na tutaendelea kusimamia maelekezo mnayotupatia.